Wazayyana lahum shaitan, na aliwapambia wao shetani amalahum, vitendo vyao, kavipamba wakaviona vizuri. Ndo zayyana, kavipamba, yani jambo ni baya lakini yeye analiona zuri. Ndio kama mabaradhuli. Mabaradhuli wanaona wanafanya sawa sawa tu, wanaona wanatumia haki yao, lakini wewe ukiambiwa baradhuli mara 100 utajiuliza maswali, huyu anakusudia nini kuniambia mimi ni baradhuli? Lakini yeye akiambiwa wewe baradhuli asema ndo sifa yangu. Kitu kibaya kwake kinakuwa nini? Kinakuwa kizuri. Mtumiaji wa ugoro, tumbaku, ukisogezewa wewe unaona dude lote ili ukalitie mdomoni au puani, yeye analiona ndo raha na burudani. Zayyana lahum amalahum. Kwa kitendo kinaweza kuwa kibaya, lakini shetani akakipamba kikawa nini? Kikawa kizuri. Na mengine ni mazoea tu, mazoea tu. Mimi wakuta watu mabilingani haya wanayachemsha na maganda yake, yakishawiva anakula hivi mpaka anabakisha kile kikonyo kishikizo kile anatupa. Sisi kwetu hatuli bilingani na maganda. Umwambia mtu kula bilingani na maganda limechemshwa, atajiuliza sana. Na hiyo likikatwa, likimenywa, likipikwa, litiwa kwenye mchuzi, lipate kubadilika ladha, lifuate ladha ya kitoweo, ndo mtu analila. Akama kuta watu linatiwa, linakoshwa tu na maganda yake, linatiwa kwenye maji, linachemshwa, kimaliza anakula hivi lote, anamaliza, anatoa kikonyo kile kamatiwa, anatupa. Ndio kila mtu na namna yake. Sasa hiyo angalau katika maisha ya kawaida, lakini shetani jambo baya anaweza kulipamba likawa zuri kwa yule mtu anayelitaka. Basi anasema wazayyana lahum shaitanu, na akawapambia shetani amala vitendo vyao vibaya wakaviona vizuri. Fasaddahum ani sabili, akawazuia na njia ya kuongoka. Wakanu mustabsirina, na walikuwa wanaoneshwa. Fasaddahum, akawazuia ani sabili, na njia sawasawa. Wakanu mustabsirina, na walikuwa wanaoneshwa hii ndio njia sawasawa, hawataki. Yani mtu anakuja anawapa mawaidha, anawaelezea la ukweli, hawalitaki. Istibsar manake kuoneshwa sasa, bana, pale ndo njia ya kupita, huku ni porini, huku kuna tope, huku kuna bonde, hapa ndo njia sawa sawa. Yeye anakwenda kupita kule porini kwenye mabonde, anaacha njia sawa sawa. Lawama ya nani sasa? Wakanu mustabsirina, na walikuwa ni wenye kuoneshwa, wanaoneshwa njia ya sawa sawa, hawaitaki, wanapita njia ile ambayo shetani kawapambia. Anaoneshwa njia nzuri ya maisha ni kuoa, yeye hataki, anachukua malaya. So mustabsirina huyu anaoneshwa njia lakini haitaki. Anaoneshwa njia ya kufanya kazi, yeye anakwenda kuiba au kuwa tapeli. Wakanu mustabsirina, na walikuwa wanaoneshwa njia lakini wao wapi, hawataki kufuata. Na ndo kazi yetu kubwa sisi wanazuoni ni kuionyesha njia sasa. Swala kufuata na kutokufuata linabaki kwenye hiari ya nani? Ya mtu.